Ni furaha iliyoje kwetu sisi kutoka M Bet na Perfect 12 ambapo tunakutana tena. Mara ya mwisho watu tulikutana ilikuwa ni mwezi wa kwanza ambapo tulikuwa tuna washindi kama watano hivi ambao walikuwa wameshinda jackpot ya Perfect 12 kwa mwezi wa kwanza, na leo hii mwezi wa pili tarehe 10 tunao washindi wengine tena wawili wa jackpot ya Perfect 12 ambao kwa ujumla wao wameweza kujishindia milioni 85,996,360, ambayo hiyo ni kabla ya kodi, watakatwa kodi. Baada ya hapo hizo hela wao watagawanya pasu kwa pasu, ambapo kila mmoja atakuwa anaondoka na zaidi ya milioni 30 na ushare hivi. Ni furaha kwetu sisi kwa sababu tunaendelea kuweka washindi wengi zaidi ama kutambulisha mamilionea wengi zaidi kila kukicha hapa Tanzania. Ni washindi watano tayari kwa miezi miwili tu ya mwaka 2021. Tunaona kabisa kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa neema kubwa sana kwa Watanzania wote, hususan wale ambao wanatumia M Bet pamoja na Perfect 12. Na nitoe tu hari kwa ama nitoe tu wito kwa watu ambao hawajawahi kucheza na M Bet. Hii ndio nafasi nzuri ya kucheza na M Bet kwa sababu sisi washindi kwetu ndio furaha. Jackpot ambayo tunaziweka, michezo ambayo ipo kwenye jackpot ni michezo ambayo ni mirahisi sana. Ndio maana unaona kwamba tunakuwa tunatoa washindi kila mara.
Mtazamaji wa Global TV, tuko na Valentino Ngole, yuko na mwenzake, lakini wao cha kushangaza ni mashabiki kindakindaki wa Yanga. Watatuelezea machache kuhusiana na ushabiki huo wa Yanga, lakini pia na ushindi wao ambao wameupata siku ya leo. Habari yako?
Niko poa.
Hongera kwanza kwa ushindi huu.
Asante.
Umeanza lini kuanza kuishabikia Yanga?
Nimeanza mwaka jana. Ndio.
Mwaka jana tunafahamu kwamba watu wenye historia na soka huwa wanaanza muda mrefu, pengine mtu anakwambia amerithi. Wewe kwako umeanzaje mwaka jana?
Ni kutokana na rafiki zangu wanaoshabikia mpira, maana huko awali mpira nilikuwa siushabikia, lakini mwaka jana kutokana na rafiki zangu niliokuwa nao karibu, na mimi nikaanza kuipenda tu Yanga.
Mchezaji gani ambaye unampenda pale Yanga?
Priscilla Kisinda.
Kwa nini?
Basi napenda uchezaji wake. Ndio.
Kwa hivi sasa mnaona kwamba Yanga imekosa ubingwa takriban misimu mitatu mfululizo na wamechukua watani wenu Simba, lakini mwaka huu Yanga wenyewe wanasema kwamba wanaweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kama mshabiki unaona kuna matumaini yote ya Yanga kuchukua ubingwa?
Matumaini yapo kwa sababu yani yote yanakuja kutokana na baraka za Mwenyezi Mungu. Umeona? Na hakika sisi kosa ubingwa hatuwezi kukata tamaa, tutazidi tu kufight ili kupata ubingwa. Ndio mpambanaji wa achoki. Mwanaume sugu achoki kutoka jakazi mpaka anakuwa bosi. Na sisi hilo halitupi pressure. Nadhani leo ni bahati yao na sisi bahati yetu itafika.
Na kitu gani ambacho ungependa kuambia mashabiki pengine na wanachama wa Yanga ambao wanakutazama hivi sasa?
Okay. Kwanza kabisa ningependa kuwaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wengine kwamba tuendelee kuipenda timu yetu. Kukosa kombe mwaka huu isiwe sababu ya sisi kukatika kuvunjika moyo.
Kama mwaka huu mtakosa kombe?
Sina hakika. Tunazidi kuwa Mwenyezi Mungu tupate kombe. Ndio.
Na nje ya kule ni mshabiki wa timu gani?
Nje.
I mean EPL, UEFA na Hispania.
Mi Man City.
Shukrani. Heshima yako.
Salama.
Hongera kwanza kwa ushindi huu.
Nashukuru sana.
Kwanza tungependa tu kufahamu historia fupi tu, Yanga ulianza kuishabikia lini na kwa nini Yanga? Kuna timu nyingi hapa.
Nimeanza muda mrefu. Nimeanza muda mrefu kwa sababu katika timu zetu kubwa mimi nikaona nishabikie Yanga. Na safari hii mwaka huu tutachukua ubingwa kwa 100%.
Ni kitu gani ambacho kinakuaminisha pengine kwamba Yanga msimu huu lazima mchukue ubingwa? Na ukiangalia watani wenu wanasajili, wanacheza Champions League, lakini wana mambo mengi ambayo yanafanya kwamba wanaweza wakauchukua ubingwa.
Kwa sababu ina wachezaji wazuri na forward inakuwa nzuri na beki haipitiki kwa urahisi.
Fiston umemwonaje kama mshabiki wewe? Fiston Abdulrazak, mshambuliaji mpya wa Yanga, raia wa Burundi. Wewe kwa kama mshabiki, kwa jicho tu uliotazama mechi yake na African Sport juzi akicheza mchezo wa kirafiki, umemwonaje?
Yuko vizuri. Anaweza kufunga, anaweza kusaidia mchezaji mwenzake ashinde, afunge yani.
Na huko Ulaya wanashabikia timu gani EPL?
Na nashabikia Arsenal.
Arsenal hii ambayo kila siku wanaburuza mkia.
Na iburuzi wewe sema tu yanatokea tu matatizo madogo ya kiufundi tu, inahitaji marekebisho.
Ikiweka marekebisho vizuri itaweza kuingia kwenye top 4.
Ile pengo la Mesut Ozil hivi sasa mnaliona?
Amna, kwa sababu wapo wakina Shaka, kuna nani huyu nani Thomas Partey, kwa hiyo alionekani sana.
Ni kitu gani pengine ambacho kitawafanya nyinyi hapo mjutie kuwa na kocha kama Mikel Arteta? Ni kitu gani ambacho nyinyi Arsenal kilishawahi kuwafanya kama siku moja hivi mjute kuwa na kocha kama Mikel Arteta?
Hakuna, ni kwamba ni bado muda ni mfupi tangu achukue timu, hatuwezi kuanza kumjutia. Kwa hiyo anatengeneza timu, ikikaa vizuri mambo yatakwenda vizuri tu.
Hivi hili jambo la makocha vijana unalichukuliaje? Maana Chelsea wao wanasema kwamba Frank Lampard aliondoka pale kutokana na yeye anaonekana kama kocha mdogo timu kubwa. Lakini Andrew Villa ambaye pia alikuwa Chelsea huko nyuma, lakini alifukuzwa kwa shida hiyo hiyo ya kuonekana kama kocha mdogo timu kubwa. Nyinyi Chelsea hichi kitu hakiwatokei? Nyinyi Arsenal.
Hamna, haiwezi kutokea kwa sababu huyo kocha ni mzuri na ametokea hapo hapo, alikuwa mchezaji wa Arsenal zamani. Kwa hiyo tunaona atarekebisha mambo yatakaa vizuri.
Shukran.
Asante.
Wataalamu wanasema kila shindaye vita huyo huitwa shujaa. Mabibo imesimama, hakuna tena unyonge. Yule mkali wa vita ya ulingoni amepewa bendera ya kuipeperusha Mabibo. Mabibo. Ni Habibu Pengo. Habibu Pengo. Eti yule jamaa si alimchapa Deo Samueli? Sasa ameletewa pengo. Francis Miyeyusho aka Chichimawe, mtoto wa Kinondoni, anakwenda kulipa madeni kwenye usiku wa kisasi pale Next Door Arena Februari 27 mwaka huu, yani 2021. Mabibo hakuna unyonge tena, ni kwa kiingilio cha shilingi 10,000 kawaida, shilingi 20,000 kwa VIP na shilingi 50,000 kwa VVIP. Njoo ushuhudie kisasi kinavyomalizwa. Imedhaminiwa na gazeti la Sport Extra, Plus 255 Global Radio, KB's Hotel, Peak Time, Smart Genie, DSTV pamoja na Plus TV.